Shalom, shalom, mtumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni wakati mzuri tunapokwenda kujifunza, tunakutana kila wakati kwa ajili ya kujifunza. Ni tuko kwenye maombi tunayoendelea nayo, lakini naomba nikufundishe somo la leo linalosema habari ya roho ya usingizi. Habari ya roho za usingizi katika Wakristo. Watumishi wa Mungu, watu wengi wameangukia kwenye roho za usingizi kwa sababu ya anasa, na wao hata wachungaji, manabii, maono yamekoma kwa sababu wako kwenye, wamefunikwa roho za usingizi, wamefunika dhambi, wameachilia dhambi makanisani, wamefanya vitu ambavyo haviendani kabisa na matendo ya Mungu. Hebu niombe msomaji anitafutie kitabu kizuri, tutafundisha vitabu viwili, lakini tuwe kwenye hali ya kutambua habari ya roho za usingizi. Nikwambie somo linasema habari ya roho za usingizi kwa watakatifu wa Mungu. Wameangushwa sana na hanasa na mambo na hali, wanaonekana wao wameokoka na wako kwenye hali ya matendo matakatifu, ila nyuma yao wamefunikwa, wanafanya maovu. Kitabu cha Warumi 19 mstari ule wa 8. Hebu nisome, niombe msomaji anisomee hapo nipate kukueleza vizuri, kisha tutatembea, utaona ni wapi, kwa nini Mungu anazungumza kwa nyakati hizi. Tunahitaji kufundisha ili watu waelewe kwamba kuna roho za usingizi zimemwagwa. Karibu msomaji unisomee.
Warumi 11 mstari wa 8 nasema, kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi,
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, kama ilivyoandikwa, Mungu akawapa roho ya usingizi,
macho hata wasione,
macho hata wasione, masikio hata wasisikie,
na masikio hata wasisikie, hata siku hii ya leo.
mpaka siku hii ya leo. Amen. Mungu akubariki. Biblia inazungumza kwa habari ya roho za usingizi mpaka hadi siku ya leo watu wamefunikwa macho yao, hawaelewi, hawasikii na wala hata hawaoni, kwa maana wamemwagiwa roho za usingizi. Biblia inasema roho za usingizi wamemwagiwa mpaka leo. Hata hivi tunavyozungumza mimi na wewe, watu wanafanya maovu na wako ndani ya kanisa. Watu ni viongozi, watu ni watumishi wa Mungu, watu ni wana maombi, lakini wamemwagiwa roho za usingizi, hata hawawezi kuona kwa sababu wamemwagiwa roho za usingizi. Biblia inasema Mungu akaamua kuziachilia roho za usingizi ndani yao ili wasione, kwa sababu wanayoyafanya hayaendani na mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Isaya sura ya 29 mstari wake wa 9 na wa 10. Hebu nisomee hapo napo tuone panasemaje, maana Biblia inatuweka wazi. Kwa hiyo mambo yanayotendeka si kwamba watu wa Bwana amewaachilia kwa sababu matendo yao yamekuwa ni hovyo, hayastahili katika macho ya mwanadamu. Lakini watu wanatenda dhambi, watu wanatenda maovu, watu wanatenda machafu kwa sababu wamemwagiwa roho za usingizi. Mtu wa Mungu, kwenye maombi tuliyo nayo ni kujipambanua kwa nyakati tulizomo, kwamba tayari roho za usingizi zimetupwa. Hivyo ni kuomba sana na kumwombea Roho Mtakatifu achilie neema yake. Inasemaje? Isaya naye anatuambiaje?
Isaya 29 mstari wa 9 inasema, ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
Anasema onjeni na mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
Wamelewa wala si kwa mvinyo,
Biblia inasema wamelewa wala si kwa mvinyo,
wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo.
wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo,
Kwa maana Bwana amewamwagia roho ya usingizi,
kwa maana Bwana amewamwagia roho ya usingizi,
amefumba macho yenu,
amefumba macho yenu,
yaani manabii wamefunika vichwa vyenu,
yaani manabii wamefunikwa vichwa vyenu, yaani waonaji.
yaani waonaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata kuona Isaya anatuambia onjeni na mstaajabu, fanyeni anasa zenu Kwa maana watu wengi wanafanya anasa. Biblia inasema wamelewa si kwa vileo, wanawayawaya si kwamba wamelewa, hapana, wamemwagiwa roho za usingizi. Hata manabii hawaoni, waonaji hawaoni, kwa sababu wamefunikwa na roho za usingizi. Wamefunika makanisa, yaani dhambi zinafanyika, wachungaji wamezifunika. Dhambi zinatendeka, wanaogopea, wanatetea matumbo yao, wanatetea afya zao, wanatetea maisha yao. Yaani mchungaji yupo, niko tayari, unakuta tunatetea matumbo yetu, tunatetea maisha yetu kwa sababu ya dhambi zao. Mtu yuko amejenga mabaa, amejenga magesti, ni mtu ambaye amejenga makasino, madisko, halafu huyo ndiye mzee wa kanisa, huyo ndiye shemasi, huyo ndiye kaka mchungaji. Kweli ana support ya anasa za dunia, bado kanisani anaitwa kiongozi. Na mchungaji Biblia inasema amefunika kichwa chake. Maana yake ndio maana amesema fanya anasa, kwa sababu wamefunikwa. Kweli hawataki kuambiwa, lakini mimi nakwambia kweli, acha dhambi nyakati zilizomo, fumbuka macho, fumbuka macho mtu wa Mungu, fumbuka macho mtumishi wa Mungu, fumbuka macho nyakati za mwisho. Utajikuta unaishia nje ya mlango, utajikuta uliyofanya yote ni bure. Hakuna kitu kibaya kama siku ukimaliza ukajikuta ulifanyia bure, ulijenga kanisa bure, ulitoa sadaka bure, ulihudumia yatima bure, ulitoa zaka bure, utajikuta umeishia nje ya mlango. Mtumishi wa Mungu, hebu jitahidi, tengeneza, angalia njia na mienendo, tabia zako na matendo yako yaendane na kweli na uhalisia wa Mungu. Usifunikwe macho, usimwagiwe roho za usingizi. Toa hizo roho za usingizi. Mwambie Bwana niondolee roho ya usingizi. Mwambie Bwana niondolee roho ya usingizi, ili Mungu atembee na wewe. Nina imani umejifunza. Endelea kusoma katika viwango vya kiroho. Endelea kutembea na Mungu katika njia zake. Endelea kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Na imani matendo yake yote yatatembea na wewe. Ukimsihi Bwana atakufunika. Usiangalie kwamba mchungaji halionyi. Usiangalie kwamba haya ninayofanya hayaonekani. Yanaonekana. Bwana atakutetea na atatembea na wewe. Mungu wa mbingu na nchi akubariki, na Bwana aendelee kusimama na wewe katika jina la Yesu. Amen.